Rika. Jele sete maya.
Hallelujah.
Jele sekete mas. Litoko semerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokotere meshekete. Rikoria masanda rabose.
haufanani na kitu kingine,
Oria takaya manda raboseke. Rikotoria mashendere keseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Oriko rabasata ya mama.
mtuliza bahari.
Lotikitiribo.
Ambazo zina uwezo wa kukusaidia kwa ajili ya kufunguliwa kwa mkono wako. Na aina ya maombi ambayo tulikuwa tunaitazama, tumetazama maombi ya vita. Na kwenye maombi ya vita kumekuwa na aina kadhaa za maombi ya kuangalia. Tulikuwa tukiangalia jinsi ambavyo ibilisi anaweza akapata uhalali na jinsi ambavyo unaweza ukafungwa kwa uhalali, lakini pia tukaangalia jinsi ambavyo adui anavyoweza kumwonea mtu. Lakini tumesogea kidogo tukapita kuangalia maagano ambayo yamewekwa kwenye mifumo ya kimaombi tu, sio kwenye sura kwa undani, lakini tukaangalia maagano ambayo yameingiwa na wazazi ambao yanavyoweza ama watu wa karibu yanavyoweza kuharibu mfumo wa maisha ya mtu. Lakini pia tukapita kuangalia kwamba maagano ambayo yameingiwa na watu wengine kwa ajili yako, kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Na leo tukasema ya kwamba tutapata nafasi ya kuomba. Juzi tuliomba kidogo kwa uchache, lakini nataka tupate nafasi ya kuomba kwa kina. Amina. Tutaomba kwa kina leo, tutaomba kwa kina kesho kutwa, mpaka tuone kitu fulani kipya kinafunuliwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Maagano ambayo maadui wanaweza wakaagana ama watu wanaweza wakaagana na ibilisi kwa ajili ya kuharibiwa maisha yao. Tukaangalia kitabu cha Isaya ile sura 28 ule mstari wa 15, ya kwamba maandiko yakisema ya kwamba agano lenu mliloagana na mauti, ule mstari wa 14, agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu, mapatano yenu mliopatana na kuzimu. Kwa utaona hawa watu walifanya maagano, lakini waliagana na mauti, lakini pia sio tu kuagana na mauti, lakini wakapatana na kuzimu. Sio tu waliagana na mauti, lakini wakapatana na kuzimu kwa ajili ya maisha ya mtu, kwa ajili ya maisha ya mtu. Na hilo agano ambalo wanaagana na mauti ama na kuzimu linasababisha kitu ambacho kinaitwa kifungo. Kinasababisha kitu ambacho kinaitwa kifungo. Na kifungo kinaleta utumwa. Kifungo kinaleta utumwa. Kwa hiyo maagano ambayo wameingia na mauti au na ibilisi kwa ajili ya maisha yako, kupitia uchawi, kupitia ushirikina, kupitia mitambiko, kupitia makafara, kupitia njia yoyote ya giza, wakabeba jina lako, wakabeba biashara yako, wakabeba maisha yako, wakabeba hatima yako, na wakaweka uharibifu kwenye maisha yako kupitia uganga ama kupitia ushirikina, kupitia ibada mbalimbali ambazo wamefanya. Ndio maana kwenye Isaya 28 ule mstari wa 22 anasema hivi: basi sasa usiwe mtu mwenye kudharau vifungo, mwenye kudharau vifungo vyenu visije vikakazwa.
Hebu sema msiwe watu wenye kudharau. Rudia tena. Ili vifungo vyenu visije vikakazwa. Kwa hiyo hapa juu anazungumza juu ya maagano ambayo wameingia. Ule mstari wa 18 atatangua. Ule mstari wa 22 inaonekana kama watu walidharau kile ambacho maadui zao wamefanya, na kwa sababu wamedharau, hapa anasema kifungo hicho kinaweza kikakazwa. Kifungo hicho kinaweza kikakazwa. Kwa anasema msije mkadharau na hicho kifungo kikakazwa. Lakini haya maagano yanapofanyika huwa ni maagano yanayofanyika kwa siri, au ni mikataba ambayo mtu anaenda kuingia na ibilisi, anaingia na shetani ajili ya kuharibu mfumo wa maisha ya mtu. Na kuharibu mfumo wa maisha ya mtu inategemea ni eneo gani ambalo huyo mtu ameenda kumuingiza mtu huyu kwenye. Na kwa sababu ni siri, hebu sema kwa sababu ni siri. Kwa hiyo hakuna mtu anaenda kufanya hayo alafu akwambie fulani nimeenda kufanya maagano na kwa mganga ili wewe usipate kazi. Hakuna atakayekwambia hivyo. Hakuna atakayekwambia hivyo. Hakuna atakayekwambia kwamba nimeenda kufanya maagano na kwa mganga ili wewe usiolewe. Hakuna atakayekwambia hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika kwa nini? Kwa siri. Vitu vinavyofanyika kama ni vitu ambavyo mtu huyo ametumwa, kama ni vitu ambavyo mtu huyo ametumwa na mganga, hata hivyo alivyotumwa anavitafuta kwa siri. Anavitafuta kwa siri. Akivipata anavipata kwa siri. Kuvipeleka atavipeleka kwa nini? Kwa siri. Na wengine kwenye kuvipeleka kwa siri, ili asionekane, anaweza akamtumia mtu, peleka kwa mganga fulani hichi na hichi na hichi, mimi siwezi kwenda. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa hiyo kinafanyika kwa siri. Kinafanyika kwa siri. Kwa hiyo haya maagano yote yanafanyika kwa siri. Kwa hiyo kama yanafanyika kwa siri, usitegemee kuona. Ukipewa kuona, basi umepewa nini? Pata nini? Neema tu. Lakini ni siri. Ni siri. Ni siri. Kristo Yesu atusaidie. Ni siri. Yanayofanyika yanafanyika kwa siri. Yanayofanyika yanafanyika kwa siri. Nilikuwa ninasoma message moja ya mtu mmoja amenitumia leo, na inawezekana yuko hapa, ya kwamba mtumishi, nimewahi kufanya kwenda kwa mganga, kufanya mambo mengi, lakini pia nimewahi kwenda kwa mganga, na huyu mganga akanifanyia vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akavieleza vile vitu ambavyo yule mganga alifanyia. Kwamba mganga akapika chakula, alipomaliza kupika chakula kile cha, akachukua yule kuku, yule kuku akafanyiwa madawa, akafanyiwa madawa, akafanyiwa vitu vingi sana, alafu nikazungushiwa yule kuku, wakamchinja sijui juu yake, wakamaliza, wakamchukua yule kuku, wakamchinja, wakampika, chakula kile kikaivishwa, kilivyoiva. Anasema kwamba nikapewa ni ile nyama na kile kichwa ni kibebe, na pewa karatasi, akaweka kile kwenye kile kichwa ya kile karatasi imeandikwa maandishi fulani. Anasema nikapewa niweke kwenye kichwa, kwenye mdomo wa yule kile kichwa cha kuku, alafu nikaambiwa niende usiku usiku kwenye jala, alafu nifukue nizike kwenye barabara. Na maisha yake yamevurugika, yamevurugika, yameharibika, yameharibika kabisa. Sasa fikiri labda huyu mtu alikuwa anafanya Tena siri, lakini matokeo hayana siri. Mwambie mwenzako matokeo hayana siri. Hajakuelewa, mwangalie usoni tena, mwambie matokeo hayana siri. Hajakuelewa, mwangalie tena usoni, mwambie matokeo hayana siri. Kwa hiyo matokeo hayana siri, na matokeo ambayo yatatokezea, tutaona maisha yameharibika, tutaona vitu vinaharibika, tutaona vitu vinakufa, tutaona vitu vinatokezea. Hapo ndipo tunajua ya kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na hivi vitu ambavyo sasa viko sawa, hapo ndipo tunaona ya kwamba kuna agano litakuwa limefanyika la kichawi, na ibilisi amesimama hapo na ameleta uharibifu kwenye maeneo fulani kwenye maisha yetu. Ndio maana mfano nilikupa ushuhuda siku moja wakati nimeenda mahali fulani kule Kilimanjaro kwa ajili ya maombi. Hao watu walilala usiku, wakaamka asubuhi wakakuta kaburi limechimbwa, na wala sio kaburi kubwa, ni kaburi kadogo tu kamechimbwa, na hapo juu pameandikwa karatasi hapo juu, fukua uone moto, na limepambwa kwa maua yamechomekwa maua. Sasa kwenye ile familia kulikuwa kuna ambao wameokoka, lakini wengi wao ni walevi, na mmoja akafukua, akiwa anakunywa pombe akafukua. Alipofukua sio hajafukua sehemu ndefu sana, ile kaburi kadogo tu akakuta karatasi. Ile karatasi imeandikwa majina ya watoto wa ile familia na majina ya baadhi ya watu wengine, baadhi ya watu wengine ambao walikuwa wamo. Alipofukua, mtoto wa kwanza akaanguka akafa. Kumbuka ile karatasi kule juu inasemaje? Wao wakaanza kuona moto sasa, na hawana Yesu. Wa kwanza akaanguka akafa. Wakiwa wanazika wa pili akaanguka akafa. Aliyokuwa anafuata watatu akaamua kupiga simu, mtumishi, zamu yangu, mtumishi, naomba msaada, nini huku kuna hicho. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale kwa ajili ya kufanya maombi. Kwa hiyo nikakuta pale watu wengi, nikamwambia waiteni wote. Watu wote walikuja. Hakuna raha ambayo niliipata kwenye kuhubiri kama ile siku. Sema wangapi wanataka kuokoka wote, maana ni watano. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani ambacho kilifanyika? Maana yake kuna maagano ambayo yaliingiwa ya mauti. Kristo atusaidie. Kuna maagano yaliingiwa ya nini? Ya mauti. Kwa hiyo ndio maana Isaya anasema agano lenu mliloagana, patano lenu mlilopatana na kuzimu. Yaani kuna watu ambao hawana amani kumuona mtu ana maisha mazuri. Hawana amani kabisa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wanaenda kwenye uchawi, wanafanya uchawi, wanafanya vitu vigumu. Wengine wanapewa vitu vya kula, wengine wanapewa vyakula, wengine wanapewa vinywaji, mpelekee fulani, mpelekee chakula fulani. Wewe unakuja unapewa, unafikiri unapendwa, kumbe unapewa kitu ambacho tayari kina maagano ya uharibifu, kina maagano ya mauti, kina maagano fulani. Kwa hiyo unakuta ya kwamba kama ni kitu unakula, unakula ile roho ya mauti ama roho ya uharibifu ama roho ya utasa, ghafla inakuvaa. Ama vitu fulani ulikuwa unafanya vya maendeleo, ulikuwa unafanya vya maendeleo, ghafla unashangaa vitu vimeharibika, mambo yote yanaharibika, uchumi unaharibika. Unajiuliza ni nini, kitu gani kimetokezea? Kumbe kuna mtu aliingia agano, na lile agano likasababisha kifungo, na kile kifungo kimesababisha maisha yako kuwa maisha ya utumwa. Hapo ndipo unakuta mtu hana kitu ambacho anaweza akafanya akafanikiwa, kila anachogusa kinaharibika, hichi na hichi kinaharibika. Wengine mpaka wanafika mahali wanasema labda Mungu ameniacha. Inawezekana Mungu Mungu yupo, lakini kuna agano limeingiwa na umefungwa kwa kifungo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Agano lenu mliloagana na mauti litapotea. Kuna siku moja nilikuwa naishi kwenye nyumba fulani na nilikuwa nimepangisha mahali fulani. Sitakaa nisahau ya kwa wakati nimepangisha kwenye hiyo nyumba, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpendwa. Hebu sema mpendwa. Hebu rudia tena mpendwa. Nikisema mpendwa namaanisha nini? Ha? Nakiri ya kwamba yeye ni wa njia hii, ya kwamba na kumbe, maana siku hizi wengine ni washirikina lakini wanajiita wamefanya nini? Wameokoka. Washirikina lakini wanasema wamefanya nini? Wameokoka. Vitu vingine ukiona uwezo ukaamini hivi huyu ni yeye ama kwa nini anasema ameokoka lakini ni mshirikina. Sasa yule mpendwa akawa ameenda kwa mganga, na wakati huo ameenda kwa mganga, nilikuwa nafanya biashara fulani na nilikuwa nimeajiri baadhi ya watu fulani walikuwa wanafanya kazi fulani. Sasa alipoenda kwa mganga, kumbe lengo la kwenda kwa mganga ni kushughulika na ile kazi ambayo nilikuwa naifanya na vitu vingine. Bahati mbaya sana, nakuonyesha nini ubaya wa haya maagano, alafu tuingie kuomba. Amina. Akaenda mimi nikiwa sijui, lakini nilikuwa naomba sana. Nilikuwa naomba sana. Na mahali ambapo tulikuwa tunaishi watu wawili kwenye nyumba hiyo. Lakini mmoja, yani naishi mimi na rafiki yangu hapo, lakini mmoja ambaye ni rafiki yetu, yeye alikuwa haishi hapo, lakini alikuwa anakuja kufanya kazi hapo. Kwa hiyo akawa yule mama sasa, kwa sababu ameenda kufanya uganga, akaenda kuambiwa na yule mganga, hakikisha ya kwamba unawapa chakula. Kwa chakula kinapikwa, lakini kinawekwa madawa, alafu unampa. Kwa hiyo akishakula, ile nia ya ndani ya ule uchawi uliofanyika itatokezea kwenye yangu na yule rafiki. Sasa kilichoshangaza, ilikuwa ni ngumu sana kuepuka kwa sababu ni mpendwa. Hakuna mtu namuogopa mimi kama mtu ambaye ni mpendwa. Yaani hao watu hawa, yani wanaosema nimeokoka, mshirikina, ni hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu unaposema mimi ni mpendwa, nampa mkono wa nini? Washirika. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kutupata. Kwa nini? Kwa sababu amefanya nini? Ni mpendwa. Tunajua ya kwamba ni mpendwa. Kwa hiyo akapika chakula. Sasa na anajua na hiyo siku hiyo tumetoka kwenye maombi, tumechoka kweli, nimetoka kwenye huduma, nilikuwa nimechoka ya aswa. Kwa hiyo akaniambia, mtumishi, usihangaike hata kupika, leo nakuletea chakula. Sasa kwa sababu ni majirani na ni mpendwa, nasema oh, jina la Bwana libarikiwe. Sasa anajua chakula ambacho nilikuwa napenda. Kwa anajua napenda ugali na mboga za majani na maziwa. Akapika kile kile chakula. Akaja nacho. Akanikuta mimi na rafiki yangu tumekaa. Akasema chakula kitayari, nimekiweka hapa mezani. Nikamwambia hamna shida, ngoja tukimaliza kuomba, tayari na njaa kweli. Tukimaliza kuomba akuja kula. Tukawa tunaomba chumbani, yeye ameweka chakula sana. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Mbona maombi yamekuwa matamu? Omba, omba, saa 3 usiku, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Sasa tukasema sasa njaa ikaisha ghafla. Tukasema huu ugali huu, asubuhi na ugonga. Sasa hivi uache tu ukae asubuhi na mkana ugali. Asubuhi nikasema naula. Rafiki yangu huyo ambaye nilikuwa naishi naye Yeye akaamka akasema amefunga. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nimalize kazi, nijiandae chumbani, nilitoka sebuleni napiga kile kiporo changu alafu naenda kwenye huduma. Kwa hiyo nikatoka chumbani, sijui kitu gani kilitokezea. Ghafla najikuta niko kwenye ice ndani. Akaja yule rafiki yangu mwingine watatu ambaye yeye alikuwa akai hapo, akaingia akawakuta huko sebuleni, akarudi na kuambia mpaka leo hii hatujui yuko wapi. Maisha yake yalivurugika, kila kitu kikavurugika, wazazi wake wote wakafa, baba akafa, hajaweza hata kuja kwenye msiba, na hatujui yuko wapi. Kwa hiyo kuna agano ambalo alikuwa amefanya. Kwa hiyo agano hilo la kwanza alikuwa amefanya likashindikanika. Akapewa kufanya agano la pili. Agano la pili ya kwamba akaenda kuchukua maji ya maiti, akafanya, akaambiwa akamwage kwenye eneo ambalo alikuwa anafanyia biashara hapo hapo nyumbani na kwenye mlango. Sasa usiku nikawa nimeota ndoto, ile njia ya kuingilia kwenye eneo langu la kibiashara pamewekwa miba. Sasa watu wanataka kuja, lakini wanakuta nini? Wanakuta miba hawaingii. Nini? Maagano ambayo umefanya nini? Wameingia. Kwa hiyo hakuna mtu anaingia. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kimefanyika kupitia maji ya maiti. Sasa Mungu akaniamsha hiyo siku ya kwamba omba nje. Kwa hiyo nikatoka tukaanza kuomba nje. Kumbe na nilichokuwa naomba nini? Hiyo siku nilisikia kwamba kubatilisha chochote ambacho kimefanyika cha giza na cha kichawi, tunakirudisha kwa yule aliyefanya. Kama ni majini alitumwa, tunarudisha kwa yule aliyefanya. Sasa pale ambapo nilikuwa nimesimama, kumbe ndipo alipomwaga yale maji. Matokeo yake yaliyotokezea, maisha yake yeye yakavurugika 100%. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikuonyeshe nini? Watu wanafanya maagano na kuzimu. Siku moja, sasa mbaya sana, vitu vingine siku ndio maana nakwambia ni hatari sana kukutana na wapendwa washirikina. Siku moja mwinjilisti mmoja akaniomba, aliniita niende kanisani nikafundisha semina kanisa kubwa. Nikaenda kufundisha, akaniambia mtumishi, njoo hapa madhabahuni wanaletaga maji ya maiti. Na nani? Ni mzee mmoja wa kanisa analoga kiti cha mwinjilisti. Ni maagano na yanafanyika kwa nini? Mwambie mwenzako siri. Mwambie tena siri. Kwa hiyo yanaleta madhara kwenye maisha ya watu. Angalia hii hapa. Kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 62 ule mstari wa 10 anasema hivi: hufanya shauri kumwangusha mtu katika cheo chake. Hufanya shauri. Hufanya shauri. Kwa kinywa chao hubariki, lakini moyoni ni nini? Wanalaani. Okay, nenda 44, nenda 64, sorry, sura 64. Zaburi hapo 64. Zaburi ya 64. Mstari wa 5. Walifanya hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mtego. Usema ni nani atakayetuona? Utunga maovu. Usema tumefanya shauri kamili, na mawazo yao kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Huwa siri kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefanya shauri kamili juu ya maisha yako. Inawezekana hujui kwa sababu ni siri, lakini wamefanya shauri. Wamefanya shauri. Na wanapoenda kwenye madhabahu za giza wanafanya vitu vigumu. Vitu vigumu. Wengine wanatumwa vitu mbalimbali. Wengine wanatumwa udongo. Wengine wanatumwa nini? Kucha.
Wengine wanatumwa nywele, wanatumwa picha, wanatumwa majina. Kwa unaweza ukashangaa tu vitu vimeharibika, halafu hujui kwa nini vimeharibika. Inawezekana kuna watu wamekaa wamefanya mapatano na kuzimu, wamefanya mapatano na ibilisi, wamefanya mapatano na miungu yao ili wewe usipige hatua. Sema katika jina la Yesu nabatilisha. Katika jina la Yesu nabatilisha. Katika jina la Yesu nabatilisha. Kwa unaishangaa ya kwamba haufiki mahali ambapo Mungu alitaka ufanye nini? Ufike. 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 Mungu alikusudia uende mahali hauendi. Nini? Kuna watu ambao wameingia maagano na ibilisi. Wamepatana na kuzimu. Wamepatana na kuzimu. Kwa maisha yako yanaweza yakaharibiwa, vitu vyako vinaweza vikaharibiwa, wengine ni kwa sababu ya wivu. Kuna matukio mawili ambayo yalinishangaza sana ya watu walifanya mambo ya kichawi. Huyu ni tukio ambalo alilifanya tena, alifanya kwa mtoto fulani kwa mtumishi wa Mungu. Huyo mtoto alikuwa anasoma na alikuwa na akili sana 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 sana. Huyu mtu alikuwa anaenda kununua gari, akaacha kwenda kununua gari kwa sababu yule mtoto alikuwa na akili sana, akaenda kanunua jini. Akaenda kanunua jini la milioni 2 ili yule mtoto asome. Akalituma jini, yule mtoto akawa anakuwa kwenye mstari jini. Nini? Wivu. Kwa nini huyu mtoto anasoma? Anachukulia masomo ya serious. Kwa nini mtoto huyu ana akili? Sema nabatilisha maagano yao. Nabatilisha maagano yao. Nabatilisha maagano yao katika jina la Yesu. Hii ni maagano ambayo mtu amefanya. Na wakati mwingine wanafanya maagano haya alafu wanajisifia. Wanafanya nini? Wanajisifia. Wanafanya maagano haya alafu wanajisifia, wanasherekea, wanafurahia. Nilikuwa nafundisha semina mahali fulani kule Kilimanjaro, akaja kaka mmoja. Huyu kaka amefanyiwa uchawi na mdada mmoja. Na ilikuwaje? Huyu kaka alikuwa na mahusiano na huyu dada, na yale mahusiano yalikuwa ya kufika mahali kwa kuoana. Walikuwa wanapendana sana. Ikatokezea wakati ambao sana sana hawakupatana kabisa. Wakaja wakakutana, huyu kaka ameoa na wakakutana mjini. Habari yako? Salama, za uzima nzuri, hasa za miaka mingi, njema sana. Naona aisee, hongera. Naona umeoa, naona umeoa. Kaambia ndio, na namshukuru Mungu aisee nimeoa. Aisee nilikutafuta, yani nilikutafuta sana tu, sijawahi kukuona. Aisee, na wewe vipi? Na mimi maisha yangu yako hivi na hivi. Yule dada akamwambia yule kaka, sasa si tukumbuke, mnanielewa eh? Yule kaka akasema hapana aisee, hapana, nimeoa, nishaoa, haiwezekani, haiwezekani. Kaambia unajifanya we, unajua sana eh? Sasa nitakurudisha. Yule kaka rudisha zake na yule dada rudisha zake. Yule kaka ikupita wiki, mambo yameharibika. Jogoo alikuwa ni mkubwa, akarudishwa akawa ni mtoto, akawa kama kifaranga. Alikuwa anafuga jogoo, alikuwa na jogoo mkubwa. Sasa yule jogoo Logwa. Amerudi kwa kadogo. Amekuja kwenye maombi, mtumishi. Angalia. Amejaribu kumwambia, yule dada akamtumia ujumbe. Umeipata eh? Yule kaka wa watu akaenda kwenye maombi. Akaenda kwenye maombi, akaenda kwenye maombi, hajapata, hajakufunguliwa. Akamwambia yani ili ufunguliwe, yani hakuna atayeweza kukutoa, niletee laki sijui laki sita, sijui laki saba, mpaka 600,000 ndio nikurudishie jogo wako. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo akaja pale mahali ambapo alikuwa anafundisha semina, Bwana akamrudishia jogo wake. Kristo Yesu atusaidie. Maagano ambayo watu wamefanya nini? Wameingiza. Kuna vitu vinafanyika my friend. Unajua kuna watu hawaamini ya kwamba kuna uchawi. Kuna watu hawaamini kabisa, kuna watu hawaamini. Lakini kuna vitu vya kiganga vya kishirikina vinafanyika vigumu. Siku moja mama mmoja alinipigia simu kutoka huko chini majengo huko. Akaniambia naomba unisaidie. Nikamwambia nini? Akasema mume wangu anakojoa dagaa. Nikamwambia alifanya nini? Akaniambia. Nikamwambia muache kwanza. Lakini anakojoa dagaa, dagaa. Usiniulize dagaa wanakuwaje, hata mimi sielewi. Ananiambia mtumishi, wanakojoa dagaa, anakojoa dagaa. Uchawi. Kwa kuna maagano mengi ambayo yanafanyika ya giza. Siku moja nilikuwa namwambia binti mmoja hapo Kaloleni. Yule binti, alafu waliofanya maagano ya uchawi ni ndugu, ni babu yake. Yaani babu alikuwa na ugomvi na mtoto wake. Sasa huyo binti ni mjukuu. Akamwambia sasa nitakuonyesha. Si unajifanya wewe ndio mtoto unajifanya mjanja ya kwamba sasa nitaona kama huyo mtoto atakusaidia. Huyo mtoto alikuwa anasoma chuo mahali fulani. Huyo binti anasoma chuo mahali fulani. Yule binti akashindwa kwenda shule. Amekuja yuko hapo nyumbani. Anaumwa tumbo. Anatapika vipisi vya chupa. Ana vipisi vya chupa vinatoka mdomoni. Anatapika washeni za baiskeli. Anatapika mkaa. Anatapika hela. Heri hata zingekuwa noti za 10,000 10,000. Vile hela vya zamani vile vya round na shilingi moja moja. Anateseka, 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 anateseka. Nini? Maagano. Mpaka Mungu akamwambia jinsi ilikuwa ndani ya mvua. Watu wamekaa Moshi. Madhabahu ya giza yako Moshi. Wameweka chungu. Wakaichukua picha yake wakaweka kwenye chungu. Wakamwaga damu wakajaza kwenye chungu. Wanachofanya chochote kwenye kile chungu. Kwa hiyo leo wanataka kitokezee nini kwenye tumbo kule? Wanachukua mabosheni. Alafu inatokezea kwenye tumbo kule. Mtoto anaumwa tumbo, ukienda kumwombea anatapika vile vitu, anapata uhai. Kesho kutwa tena wanaweka tu vitu vingine. Maagano watu wamefanya. Ndio maana Mungu hakuwa na huruma na mchawi. Mungu hakuwa na huruma na mchawi kabisa. Hakuwa na huruma na mchawi. Hakuwa na huruma na hawa waganga wa kienyeji. Ndio maana kwenye Biblia hata mtu mwenye mpepo ulikuwa ukilala naye na wewe unaingia kwenye hatua ya kupigwa mawe ufe. Yaani ana pepo tu. Sembuse unamiliki mshirikina. Sembuse umeoa mshirikina. Umeolewa na mganga wa kienyeji. Hapana. Bwana Yesu atusaidie. Nataka hayo maagano yabatilike. Amina. Naenda kukuongoza maombi katika jina la Yesu. Sawa eh? Naenda kukuongoza maombi. Nataka ndani ya hizi dakika kadhaa ambazo tunazo, hizi dakika kadhaa ambazo tunazo, nataka maagano yote ambayo umewahi kuingizwa bila wewe kujua. Si ni siri?
Hatujui. Wewe omba tu. Sawa eh? Wewe omba tu, hayo maagano yatabatilika. Amina. Naomba weka vitu vyako vizuri, simama katika jina la Yesu. Simama katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka kila agano ambalo limefanyika kwenye maisha yako liharibike. Liharibike. Nimekuambia huu ni mwendo wa kuvuka mstari wa nini? Huu ni mwendo wa kuvuka mstari wa nyoka. Penda wasipende wataachia. Taka wasitake. Ni lazima, wala hapa sio ombi. Mwambie jirani yako ni lazima, sio ombi. Ni lazima, sio ombi. Hakuna cha kusema ya kwamba wewe sijui leta 100,000 au lete 200,000 tukurudishie jogoo wako. Wamrudishe. Penda wasipende katika jina la Yesu. Oh, sijui nimeshikilia nyota yake, sijui nimeshikilia tumbo lake la uzazi, nione kama atapata mtoto, labda niwe nimekufa. Itakulazimu ufe. Ufe. Ila namuomba tu Mungu, kama uko hapa katikati usifie hapo, ukafie kwako. Sio ukaniletea shida. Nyosha mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Asante kwa damu yako. Damu yako inanitakasa. Damu yako inaniosha. Damu yako inanisafisha. Damu yako inanifanya kuwa salama. Kwenye mikono yako ninakuwa salama. Kwenye mikono yako ninakuwa salama. Katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, ninaomba toba mbele zako kwa ajili ya dhambi yoyote, kosa na uovu wowote, hatia na makosa yote, dosari na mawaa yote. Naomba unisamee kwa ajili ya wazo lolote, neno lolote na tendo lolote nililolitenda kwako nikakukasirisha. Ninaomba msamaha, naomba unisamee, naomba unioshe, naomba unisafishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, leo hii, saa hii, jioni ya leo, niko mbele zako kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya njia zangu, kwa ajili ya mapito yangu. Bwana Yesu, nayatazama maisha yangu, natazama mapito yangu, ninaona uharibifu, naona mauti, naona hasara, naona magonjwa na kila aina ya ubaya ambao hauna asili kwako Bwana. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, maana umesema siku ya mabaya nifikirie, nami leo hii nakuja kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, yako maagano, yako maagano, iko mikataba ili na wengine siwajui, wengine ni marafiki, wengine ni ndugu, ni watu wa karibu, ni watu wa karibu. Wamefanya uchawi kwenye maisha yangu, wamefanya uchawi kwenye moyo wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo hii ninakiri wazi, mimi Lucas nimechoka kukaa chini ya maagano na mikataba ya kichawi, chini ya maagano na mikataba ya giza. Bwana Yesu, tazama maisha yangu hayako vile kama wewe ulivyotaka yawe. Bwana Yesu, wako watu wamepindua maisha, wamepindua biashara, wamepindua uchumi, wamepindua maisha yangu.
Leo hii nakuja kwako Baba Mtakatifu kwa ajili ya maagano walioingia na Lucifer, kwa ajili ya maagano walioingia na shetani na waganga na washirikina. Leo hii kwa jina la Yesu, Bwana Yesu, nimechoka kukaa chini ya utawala wa wachawi. Nimechoka kukaa chini ya utawala wa giza, wa giza. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu ya uharibifu ulioinuliwa kwenye maisha yangu, madhabahu ya uganga uliofanyika kwenye maisha yangu kupitia nywele, kupitia kucha, kupitia damu, kupitia nguo, kupitia fedha zilizotoka kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, walioyafanya mimi siyajui, maana ni siri, maana ni siri. Lakini leo ninakuja kwako kwa damu ya Yesu, natangua maagano yao, mikataba yao, kila aina ya agano waliloingia na wafu na waliokufa na walio hai, agano lolote waliloingia na mganga yoyote, kupitia picha, kupitia picha, kupitia jina, kupitia jina langu, agano lolote, agano lolote, kataba wowote walioingia kwenye maisha yangu, hilo agano nabatilisha, huo mkataba na ubatilisha, huo mkataba na ubatilisha. Ewe adui, ewe adui, ewe mwanamke uliyeungana na mwanamke yoyote na mwanaume yoyote, iwe na mtoto, iwe na mnyama yoyote, iwe na ndege yoyote, iwe na ndege yoyote, kaingia agano kwa ajili ya maisha yangu, kaweka uharibifu kwenye maisha yangu, kaweka uharibifu, kaweka miba kwenye njia zangu, kaweka miba kwenye biashara, kwenye mapito yangu, kwenye mapito yangu. Leo, leo, leo nabatilisha kwa jina la Yesu. Leo nabatilisha kwa jina la Yesu. Nabatilisha kwa jina la Yesu. Mahali popote walipokutana, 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 iwe ni mjini, iwe vijijini, iwe kwa njia ya simu, iwe kwa njia ya mtandao, kwa njia ya mtandao, wakaingia agano, wakatoa sadaka, wakatoa pombe, wakatoa rushwa, rushwa namna yoyote, rushwa ya ngono, sadaka ya ngono, ili kwa hiyo waleta uharibifu. Sadaka yoyote ya damu ya mwanadamu walioitoa, iwe ni mimba iliyotolewa ili kuimarisha agano, leo nabatilisha hilo agano, hilo agano kwa jina la Yesu. Leo nabatilisha hilo agano kwa jina la Yesu. Ewe uliyeshika moyo wangu, uliyeshika nafsi yangu, uliyeshika nyota yangu, uliyeshika uchumi wangu, uliyeshika uchumi wangu, uliyeshika watoto wangu, achia, achia kwa jina la Yesu. Kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo mlichonifunga, ninakata kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, kifungo chochote, kifungo chochote, kama komeo, kifungo cha chuma kilichofunga maisha yangu, kifungo cha chuma Kilichofunga nyota yangu, achia nyota yangu kwa jina la Yesu. Hilo agano lililoingiwa kushikiliwa kwangu, mikono yangu, achia. Agano lolote la mauti nalibatilisha. Agano lolote la umasikini nalibatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono mbele kwa jina la Yesu. Nyosha mbele, mbele, sio juu, mbele, mbele, katika Yesu. Kama unapokea kitu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu ya uchawi, ewe madhabahu ya uchawi uliyeshika mikono yangu, ewe madhabahu ya uganga, ewe madhabahu ya uganga uliyefunga mikono yangu, uliyefunga uchumi wangu, uliyeteka nyota yangu, uliyekata mikono yangu, achia, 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 achia kila aina ya mnyororo uliofunga mikono yangu, kila aina ya mnyororo uliofunga mikono yangu, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Ewe mganga, ewe mchawi, ewe mchawi, ewe mshirikina uliyefanya uganga kwa ajili ya mikono yangu, ukanipokonya utajiri wangu, ukanipokonya utajiri wangu, ukanipokonya utajiri wangu, ukanipokonya kibali changu, ukanipokonya nyota ya utajiri, nyota ya faida, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Maagano saba ya giza, maagano saba ya uchawi, maagano saba ya uchawi, maagano saba ya uchawi, ya uchawi, uchawi mweusi, uchawi mweusi, haribika, haribika kwa jina la Yesu. Uchawi wa mafundo, haribika kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila tendo la kichawi lililofanywa kwenye maisha yangu, wakachukua jina langu, wakachimba kaburi, wakazika jina langu, wakazika jina langu. Kila kitendo walichokifanya cha kichawi, wakazika jina langu, wakazika picha, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tendo walilofanya wakatuma jini lolote, jini lolote kuharibu maisha yangu, kuharibu maisha yangu, kuteka maisha yangu, kuvunja mikono yangu, ewe jini, ewe jini uliyetumwa kwenye maisha yangu, ewe jini uliyetumwa kwenye mikono yangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe jini uliyenunuliwa kwa fedha ukatumwa Kuniua. Ewe chini uliyenunuliwa ukatumwa kuniua, leo nabatilisha ilo agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti. Batilika kwa jina la Yesu, batilika kwa jina la Yesu, batilika kwa jina la Yesu, batilika kwa jina la Yesu. Nyamaza. Nyamaza. Kabisa, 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 kabisa. My Jesus. Kuna watu ambao wamenunuliwa, wamepewa vitu vya kula na wamekamatwa hapa. Vitu vya kula. Vitu vya kula. Vitu vya kula. Vitu vya kula. Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Ilo agano la chakula, agano la kinywaji lililoingizwa kwenye maisha yangu nalibatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano la chakula, agano la vinywaji nabatilisha kwa jina la Yesu, nabatilisha kwa jina la Yesu, nabatilisha kwa jina la Yesu, nabatilisha, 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 nabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jesus. Kuna mtu kafungwa miguu yake, miguu yake, miguu na mnyororo, hana hatua, hapigi hatua kwenye maisha yake, hapigi hatua kwenye maisha yake. Ni kama maisha yake yamesimamishwa, yamesimamishwa. Ni kama maisha yake yamesimamishwa, hana hatua mpya, hana hatua mpya, hana hatua mpya, hana hatua mpya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huu mnyororo uliofunga miguu yangu na uyayusha kwa moto wa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, tulia, tulia. Kuna watu hapa maisha yao, maisha yao wanaishi watu wengine. Nyota yake sio, nyota anayoitembea nayo sio ya kwake, wamembadilishia, anaishi maisha ambayo si ya kwake. Ukweli kabisa si ya kwake, si ya kwake. Sasa hivi tutaelewa, sio ya kwake, sio ya kwake, sio ya kwake, sio ya kwake, sio ya kwake. Maisha anayoyaishi sio ya kwake, na vitu vingi kwenye maisha yake alikuwa anaviona vingi vizuri, hana havipo kwenye maisha yake. Jesus. Naomba wahudumu pita kule katikati, kuna msako unapita. Haiwezekani, huwezi ishi maisha ya huyo mtu. Lazima urudishiwe maisha yako, lazima urudishiwe maisha yako, lazima urudishiwe maisha yako, lazima urudishiwe maisha yako katika jina la Yesu. Lazima urudishiwe maisha yako katika jina la Yesu. Lazima urudishiwe maisha yako, lazima urudishiwe maisha yako. My Jesus. Yes. Wewe uliyeshika hiyo nyota, kila aliyenyang'anywa nyota yake akapewa nyota ya tofauti na ya kwake, kila aliyenyang'anywa nyota
Kapewa nyota ya mtu mwingine. Huyu amepewa nyota ya mtu aliyekufa. Nyota ya mtu aliyekufa. Naitaka nyota yake. Naitaka nyota yake. Naitaka ile nyota yake. Naitaka nyota yake. Naitaka nyota yake. Alipewa nyota utajiri. Mmembadilishia, mmembadilishia. Hayo sio maisha yake kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu kemea, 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 kemea. Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Kwa jina la Yesu. Hao wanaoanguka waleteni huku mbele. Kwa jina la Yesu naomba watumishi hapa mbele. Naomba watumishi hapa mbele. Kadhaa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna nyota za watu hapa zinatakiwa zirudishwe leo. Kuna nyota ambazo zinatakiwa kurudisha leo. Wameingia agano wakateka nyota kubwa. Wameingia agano wakateka nyota utajiri. Wameingia agano wakateka nyota utajiri. Hiyo nyota utajiri iliyoshikiliwa kwa jina la Yesu, napiga hilo agano kwa jina la Yesu. Achia nyota, achia, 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 achia. Achia nyota, achia nyota yake. Achia nyota yake inaachiliwa. Kemea, nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu. Kwa jina la Yesu kemea, kemea paka kule nyuma. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Kwa jina la Yesu anaachiliwa, anaachiliwa. Hiyo nyota inaachiliwa, nyota inaachiliwa. Oh, hiyo inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Mlimbadilishia maisha. Hayo sio maisha yake. Mmembadilishia maisha. Alikuwa na kibali cha kifalme juu yake. Alikuwa na kibali cha kifalme. Alikuwa na kibali cha kifalme. Oh, katikati ya wengi alikuwa anaonekana mwenyewe, lakini imebadilisha kwa jina la Yesu. Nadai, achia nyota yake wewe uliyeshika, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia nyota huyo mama wewe, achia nyota huyo baba, achia nyota huyo msichana, achia nyota yake, achia, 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 achia. Kemea tu, kemea, wanaachiliwa, wanaachiliwa, hawaendi na nyota hata moja. Haiwezekani, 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 haiwezekani. My God, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Alikuwa amepewa nyota ya utajiri. Alikuwa na nyota ya utajiri. Alikuwa na nyota ya utajiri. Wamembadilishia. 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 Wewe mwanamke mchawi uliyeshika nyota hiyo, unaofanya nayo biashara, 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 kwa jina la Yesu, uchawi huyo mwanamke na upiga, uchawi huyo mwanamke na upiga kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Napiga huo uchawi, napiga huo uchawi, napiga huo uchawi kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo mwisho wa kuitumia nyota yangu kwa jina la Yesu. My Jesus. Nyosha mikono yako mbele, keti. Kaa, nyosha mikono mbele. Kaa, nyosha mikono yako mbele. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Jesus. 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 My God. Nasikia kwa ajili ya huyu acha zipigwe. Maana yake kwa ajili ya huyu mtu hawako tayari kuachilia kiwepesi, lazima zipigwe. Oh. Wanataka zipigwe. Wanataka zipigwe. Kwa ajili ya huyu
Zinapigwa. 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 Oh, Yesu hajawahi kushindwa. Zinapigwa. Kristo Bwana wa vita. Kristo Bwana wa vita kwa ajili ya huyo dada. Haiwezekani wamshike. Kwa ajili ya huyo mama haiwezekani wamshike. Kwa ajili ya nyota haiwezekani waishike. Yes. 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 Sawa, najua ni ya thamani. Najua ni nyota ya thamani. Najua ni ya thamani. Najua ni ya thamani. Najua ni ya thamani. Najua ni ya thamani. Oh, najua ni ya thamani. Najua ni ya thamani. Lakini Lucifer sikia. Ewe shetani sikia. Hiyo nyota si ya kwako. Hiyo nyota si ya kwako. Hiyo nyota si ya kwako. Oh, hiyo standard ya huo utajiri si ya kwako. Hauwezi ukamiliki huo utajiri ibilisi. Huwezi ukamiliki maisha huyu mtu yenyeji hivyo. Oh, hebu kemea. Zinapigwa. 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 Najua kuna kiwango ambayo ibilisi hawezi akaachilia kirahisi, lazima zipigwe. Maana yake kuna watu ambao Yesu anawataka na ibilisi anawataka. Oh, ibilisi anajua kabisa watu ni kina nani, wana nini, wamebeba vitu gani. Oh, raka shakotoria ndarabasira, lorianda rabakorianda rabakasira, rikatarabakorobokoria ndarabakasaka, rabo shakaria mandarabosi, rikataria mandorobokorabakasaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ibilisi anajua anapata hasara hapa. My Jesus.